Moshi to the world, wanangu kutoka katika mitaa wangesema karibu hapa tena kwa sauti za Kidigo na alama za kaskazini kwenye kinywa cha taifa. Ushuhuda ni wa kapten, tuseme tena mara hii mengi hapo, ila hili ni la mwalimu wa boli kwenye pate tu ya filamu bora kabisa, maisha na mapambano ya wafia imani katika utafutaji na utimilifu wa ndoto. We are here again, tuko hapa tena kwa mioyo na mboni zetu wenyewe. Ni kama hadithi imekimbia sana kuliko kawaida, ila ndivyo hivyo tena. Usiposadiki basi utakuwa ni Tomaso wa pili toka ulimwengu umbwe, karne zipite, miaka ikimbie, na mpaka zama hizi ambazo Swalehe anasoma ujumbe alafu Dahamani anachangia maoni kwa fikra chanya na yakinifu. Ni kweli wala hauwote ni Wydad ndiyo chama jipya la Selemani Mwalimu. Mwanetu alifunga, mwanetu akapasia kamba kutokea kule Zenji, akafika Fountain Gate na hatimaye kipaji chake kikalifungua geti la ndoto zake. Sasa hivi sio tena Tanzanite kwa raha. Sasa hivi haitokuwa tena Ali Hassan Mwinyi Stadium, haitokuwa tena pale CCM Kirumba, bali ni Face Stadium na tena Mohamed wa 5 na vingine vingi kwenye ardhi ya pale Morocco yenye fukwe zinazoitazama ardhi ya kina CR7, akina Gavi na wengine wengi. Selemani alitumia nafasi vyema katika wakati ambao wengine tuliiona hiyo ni nafasi tu ya kawaida katika timu kama Fountain Gate. Kumbe kwake ilikuwa ni fursa muhimu. Ukiwa nacho unaweza ukakidharau. Mitandao ilitumiwa na wengi, tukaiona ligi hii ni ya kawaida, ila ndiyo imewatoa mabosi wa Wydad pale Casablanca mpaka Manyara Tanzania kuitafuta huduma ya striker la boli Selemani Mwalimu. Sasa hapa kwenye hili dili nikaondoka na machache. Moja ni kwamba kipaji ni kama nyota, usikifiche mahala popote, kioneshe, hata kiwe mbali vipi, kitaonekana tu kama nyota za anga. Halafu nikajua kwamba nafasi huwapa watu nafasi. Ukitaka kikubwa onyesha kwanza katika kidogo, si ndio? Au mnasemaje? Aise, tusiwe na mioyo iliyofungwa kwa kuta za chuma. Tuseme wanangu, sisi hatuna baya. Aise, kila la heri mwanetu Selemani Mwalimu. Nenda kaionyeshe Afrika kwamba ulikuwa haujapata muda tu, na sasa umeupata muda wa kuionyesha Afrika nini unacho. Sisi hatukupingi mwana, unajua sana. Nenda kaoneshe unajua, nenda kaziandike hadithi bora za maisha ya soka kwenye jukwaa kubwa la Afrika. Itapendeza kama utanakili jina langu. Mimi ni Daudi Yohana.